Atapiga muhuri wa ukafiri katika nyoyo zao, au Mwenyezi Mungu atatia muhuri wa unafiki katika nyoyo zao, kuwa ni dhambi kubwa sana, ni makosa makubwa sana watu kuacha kuswali swala za Ijumaa. Watu wakiacha kuswali swalatul Jumaa, basi Mwenyezi Mungu atapiga mihuri ya ukafiri katika nyoyo zao, au Mwenyezi Mungu atapiga mihuri ya unafiki katika nyoyo zao. Na Mungu akipiga muhuri wa unafiki katika moyo wako au wa ukafiri katika moyo wako, utakuwa unaiona Aljumaa kwamba si kitu chochote, utakuwa unaiona Aljumaa ni kitu chepesi tu. Kwa hiyo ikikupita wewe unaona ni kawaida tu, basi mazoea yale yatakwenda yatakwenda mpaka yatafikia mahala swalatul Jumaa inanadiwa, watu wakaswali, wewe hauna habari, unaona kama ni wito tu wa kawaida tu, kwa sababu mwanzo wake ulianza kidogo kidogo mpaka ukatiwa mihuri ima wa unafiki au wa ukafiri, mpaka moja kwa moja unakuwa unaona ni kitu cha kawaida tu, mpaka inafikia mahala watu wanatoka msikitini, unaona kama vile kawaida tu, kumbe ule muhuri ule wa unafiki au muhuri wa ukafiri tayari umeshathibiti katika moyo wako. Basi ni dalili ya mwisho mbaya huo. Ukimwona mtu anapuuza aljumaa, basi ni dalili ya kuwa mtu huyu mwisho wake utakuwa mbaya tu. Na wapo watoto wa Kiislamu, wapo wazee wa Kiislamu, wapo mabinti, wapo wakina mama wa Kiislamu, salatul jumaa zinawapita wao hawana habari, kwa mambo ya uraibu uraibu tu wa kidunia, na wengine wanakuwa katika mikutano yao ya kidunia. Ile mikutano yao ile inawafanya mpaka salatul jumaa inawafutu, wao hawana habari. Sasa zikipita mbili, tatu, nne, tayari huyu mtu swala ile hawezi kuipa thamani,